Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amewahimiza wadau wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutenga rasilimali maalum ambazo zitatumika kupigana na uhalifu wa kimataifa katika kanda hii.
Matiang'i alikuwa akizungumza katika kongamano la nane la kila mwaka la viongozi wa mashtaka Afrika Mashariki lililofanyika Diani, kaunti ya Kwale. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Kongamano la mwaka huu la wakuu wa mashtaka ya umma kutoka Afrika Mashariki liliangazia kwa kina jinsi ya kuboresha uhusiano, na hapa wadau walihimizwa kuwekeza kwa pamoja, hasa kwa kutengea fedha zaidi idara zinazohusika na uchunguzi pamoja na uwasilishaji wa kesi mahakamani.
I want to call upon the East African Community and this association to look at ways of putting together resources we can spend across borders. We should look at how our organizations within the region can put resources we can spend together regionally.
Transnational organized crimes have also increasingly involved economic crimes such as money laundering and cyber crimes, involving use of cryptocurrencies, Bitcoin, Litecoin, among other e-currencies.
Mwanasheria mkuu Paul Kihara pia aliwaomba viongozi wa mashtaka kuimarisha ushirikiano wao katika vita dhidi ya ufisadi.
Corruption has and continues to impact negatively on the economic stability of our nations. The looters and plunderers of our national resources are becoming increasingly adept at making use of lapses in synergy between our national responses to get away with the possibly retained proceeds of corruption.
We have since learned that criminals treat the entire area from DRC to Kenya, from Ethiopia to Mozambique. They treat it as just one hunting ground.
Wakuu wa mashtaka pia watajadiliana jinsi ya kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani na kuhakikisha haki inapatikana haraka na kwa wakati ufaao.
Within the banking sector alone, we have nearly 300 billion shillings worth of assets that are non-performing of banks. If all these have to go through our banking, I mean our judicial system, you can imagine how long that is going to take to actually resolve some of those cases.
I believe from where I sit that what should concern us the most is the need to have justice outcomes that make sense to all the participants of the justice process and the justice system.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kwale.